Watoto wanashindwa kuvuka kwenye kivuko hii.
Sasa hapa nani, watoto wakienda shule, watoto wakienda shule, mama anakuja kusimama hapa kuwavukisha wakati wa mafuriko.
Watoto wanapata changamoto hasa kipindi wakienda shuleni, shule ya msingi Nadosoito na sekondari. Kwa majina yangu naitwa Frank Saiguran Mole, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nado Kati kata ya Murieti. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katika siku ya leo, kwa sababu leo tumepata mfadhili ambaye anaitwa Medad Ayubu Medadi, ambaye ni mzalendo wa kata ya Murieti. Amekuja kutukabidhi sementi aliyoahidi kipindi ambacho tulivyomkaribisha kwa ajili ya kutusaidia changamoto ya kivuko hiki cha Lendava. Leo tunakabidhiwa sementi hii. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana sana kwa sababu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ni kiongozi na ni mtu mahiri ambaye anatekeleza, anawasaidia watu, jamii kila mahali. Ndio maana nimeamua kumshirikisha jambo hili. Wananchi kwa kweli wamepitia changamoto katika eneo hili, hasa kipindi ya mvua wanakuwa wanateseka. Kuna maji ambayo inatoka upande wa kaskazini, inakuja maji mengi yanapita mashambani na kuja kuathiri sehemu ya barabara ya sehemu hii, ambayo watoto wanapata changamoto hasa kipindi wakienda shuleni, shule ya msingi Nadosoito na sekondari, na kufuata huduma zingine za kijamii kwa maana ya zahanati na huduma zingine za kijamii. Na sio watoto tu, hata kama akina mama wajawazito wanaenda kliniki kufuata huduma na wengine wanateseka.
Kwa majina ni Rebeka Zelote Laseko, ni mtaa wa Nado Kati. Tunapata changamoto sana haswa kipindi cha mvua, kwa ajili ya mvua ikishanyesha maji mengi yanakuja, tunashindwa kuvuka, watoto wetu wanashindwa kuvuka. Kwa hiyo tunashindwa kuvuka kwa pande zote. Kwa hiyo tunaomba pia serikali itusaidie. Tunamshukuru sana Ayubu kwa kutusaidia.
Mimi kwa majina naitwa Juma Mohamed, katibu wa CCM kata ya Murieti. Kwanza nipende kumshukuru kaka yangu Ayubu kwa msaada wake aliotoa kwa mtaa, kwa mwenyekiti wa mtaa wa Kati. Kweli hiki kivuko kina changamoto. Nilikuja siku moja mwaka jana, nilikuta wazee wana kikao hapa, wakawa wanatafakari jinsi ya kutengeneza hiki kivuko kiweze kuwasaidia wakati wa mvua. Kweli hiki kivuko ni changamoto, na namshukuru sana Ayubu. Ayubu, endelea kuwasaidia, najua ulinisapoti kwenye ofisi yangu ya chama. Vile vile na hapo umewasapoti wananchi wa mtaa wa Kati, na naomba watu wasije wakaelewa labda ni kipindi cha uchaguzi unagombea hiki, wewe umeamua kujitoa. Sio kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi bado, kusapoti mtaa wa Kati, na naomba uendelee. Kata ya Murieti ni kubwa, tuna changamoto nyingi, vivuko vingi, barabara zina changamoto.
Kwa majina yangu naitwa Ayubu Cornel Meda almaarufu Mzalendo. Wiki tatu zilizopita ama nne kama sikosei, mwenyekiti wangu wa Nado Kati alinipigia simu. Nilipofika kweli mwenyekiti alinionyesha hili daraja, hichi kivuko kwamba ni hatari na changamoto imekuwa kubwa kwake, na wananchi wengi wanatamani kwamba wajengewe hichi kivuko angalau wanafunzi na watu wengine wananchi wake waweze kupita kwa amani. Baada ya kumsikiliza sana mwenyekiti, kweli niliguswa kama mzalendo kwa namna ambavyo huwa napenda kuwa sikiliza wananchi, lakini pia kuangalia mazingira makubwa yote ya mustakabali wa kata yetu, jinsi ambavyo maendeleo yalivyo. Niliguswa, nikamwahidi mwenyekiti kwamba atamletea mifuko 20. Nipende tu kusema kwamba mwenyekiti, sijakuletea mifuko 20 peke yake, lakini na mimi nimetafuta kidogo kupata wadau. Wadau wameniongezea mifuko 5. Kwa hiyo hapa kuna mifuko 25 tumekuletea, ili angalau sasa na wewe mifuko hii niliyokuletea Iende moja kwa moja kwenye habari ya kutengeneza kivuko cha wananchi ili kusudi mvua zikianza kunyesha wananchi hawa kwako wasipate adha.
Nashukuru sana.
Niwaombe pia wadau wengine wanaoguswa kama ambavyo mama yetu anaguswa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka nje ya nchi, mataifa mbalimbali kutafuta fedha, lakini kuwaletea Watanzania kwa ajili ya kuendeleza maendeleo yao. Kwa vivyo hivyo na sisi tujifunze, wananchi wa kata Muriet, tujifunze kuwa wazalendo, tujitoe sehemu ya kile tunachokipata. Mimi leo nimetoa mifuko 25 ya sementi. Mifuko 25 ya sementi ni karibu inakaribia 500,000 pamoja na usafiri na nini. Hii pesa ningewapa watoto wangu, lakini nikaona kwamba hapana, mimi ni mwanadamu kama ambavyo wanadamu wengine walivyo. Basi nitoe na mimi sehemu kidogo hii kwa ajili ya kusaidia ndugu zangu ili maisha yaende sawa sawa.
Na Mungu atajaza hapa.
Asante sana mkuu. Na hapa hapana, hapa siishi hapa tu. Imekuwa desturi yangu. Mwaka jana nafikiri shahidi atakuwa katibu wa kata, nilipeleka pia mifuko 20 ya simenti kwa ajili ya kujenga ofisi ya kata ya Muriet. Tulikuwa tuna ofisi, lakini tulihamasishana, lakini pia mimi kama mzalendo niliweza kuchangia mifuko 20 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ile ya Chama cha Mapinduzi kata ya Muriet. Kwa hivyo tutaendelea kutoa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia. Asante.
Asante.